Karibu Tuzo Online.
Wa kiungo kutoka kule Nigeria, huyu ni NELSON OKWA, na ni usiku usiku ilikuwa tusubiri tusubiri, lakini ikawa usiku.
Ila sio ile ya daku.
Sio ile ya daku. Hii ni usiku usiku kabla unatafuta usingizi fulani hivi.
Tano ile ndio
Maana wengine wanakuwa walali, kuna wengine ni mapopo.
hatukukesheshwa.
Ehe.
Unajua kukesheshwa
Hatukulishwa daku.
ilikuwa moderate tu, yani muda fulani hivi katika tunaweza kusema "Ah, mimi bwana saa 4, saa 1 inatosha, nitasubiri."
Tu. Nasubiri kidogo. Sawa. Mambo yakawa hivyo, lakini mengi zaidi tupate nafasi ya kumsikia hapa AHMED ALLY. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba kuhusiana na usajili huo, lakini na yale ambayo yanaendelea kwa suala zima la usajili katika klabu ya Simba.
Ndo huyu wa mwisho ama kuna vyuma vingine vinatua?
Hakuna wengine.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tuliwaambia wanasimba ya kwamba bado hatujamaliza usajili, bado tunaendelea kusajili, bado tunaendelea kuleta watu wa maana, watu kwelikweli. Na jana hatimaye tukafanikisha dili ya NELSON OKWA na tayari ameshaanguka kandarasi ya miaka 2 ya kutumikia Simba Sports Club. NELSON OKWA ni quality ya Simba, ni quality ya Afrika, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye ubora mkubwa, mwenye experience ya kutosha, na ni mchezaji mwenye umri mzuri wa kucheza mpira wa miguu hasa Afrika. Ni mchezaji ambaye kwa falsafa ya mwalimu wetu Zoran Maki ya spidi, ya kasi, ya one touch, ni mchezaji sahihi sana. Tunaamini ya kwamba tumelamba dume, tunaamini ya kwamba tumepata mtu ambaye anakwenda kukata kiu ya mashabiki hasa katika maeneo mbalimbali ya kiwanja. NELSON OKWA ana uwezo wa kucheza pembeni, ana uwezo wa kutokea katikati kama kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo niseme tu tumepata mtu kweli kweli ambaye atakwenda kuwalaza watu na viatu katika mechi 30 za ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na michuano ya Afrika kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tujalie siri ya kumnasa NELSON OKWA. Je, nini kimemvutia kuja kukipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club?
Haikuwa kazi rahisi. Profile ya NELSON OKWA ni kubwa, lakini kama haitoshi, unafahamu watu kutoka Afrika Magharibi huwa wanawaza wapi sana, huwa wanawaza sana kwenda Ulaya, imeshindikana sana Ulaya kubwa kubwa, basi hata Ulaya Magharibi huku na Skandinavia waende ili mradi Ulaya, lakini mwisho wa siku unatumia nguvu kubwa, unatumia hela nyingi, unatumia ushawishi, unamshawishi mtu kutoka Nigeria anakuja kukipiga Bongo Dar es Salaam ndani ya Simba. Maanake ni kwamba amefanya kazi kubwa, na sisi tulimwassess kwa muda mrefu, tukasema hii quality inafaa kuja Simba kutusaidia.
Na bila shaka NELSON OKWA ataanza mazoezi na wenzake baada ya kikosi kutua Dar es Salaam. Je, kikosi kinatua lini?
Ya kikosi kinarejea leo, kimeanza safari tangu jana usiku kutokea Cairo, na wakifika hii leo watapata muda kidogo wa kupumzika, wakasalimie familia, wakamwagilie moyo na familia, alafu kesho wanarejea tena sasa kambini kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Na hapo sasa NELSON OKWA atajiunga na wenzie, Mohamed Hussein Tshabalala atajiunga na wenzie, Aishi Salum Manula atajiunga na wenzie, pamoja na Dennis Kibu na Kennedy Wilson Juma nao vile vile watajiunga. Sasa hapo mwalimu Zoran Maki atakuwa anaiangalia Simba kama vile ambavyo anaiangalia dunia nzima, sababu inakuwa imekamilika, lakini bado usajili haujakamilika.
Na vipi Mohamed Ouattara naye imekaaje kaaje hii?
Ya Mohamed Ouattara baada ya kujiunga na kusajiliwa na kutambulishwa na kila kitu, alikuwa tayari yupo kwenye programu yake ya swala lake la kijamii na kwenda kuoa. Kwa hiyo baada ya kukamilisha taratibu zote ndani ya klabu ya Simba akaruhusiwa kwenda kuoa. Ameenda kuvuta jiko Dar es Salaam hii unaijua Paul Mkai, muhimu kaja na mkeo kabisa. Kwa hiyo akaenda kuoa, na baada ya hapo shughuli zimekwisha, naye anajiunga na timu akiwa na utulivu wa mwili, akiwa na utulivu na wa akili, akiwa yuko safi kabisa na mkewe bi mzuri, anakuja kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club.
Na hapo umebainisha kwamba kifaa cha kwelikweli bado hamjamaliza usajili. Lini mnakamilisha kifaa hicho kingine?
Ndani ya wiki hii tunashusha mtu mwingine. Nikisema wiki hii maanake ni kabla ya Ijumaa kuisha, tunashusha mwamba mwingine kwelikweli, mtu hasa na baada ya hapo tutafanya assessment ya mwisho kuangalia tuendelee ama tusiendelee. Nikiri tu bado tuna nafasi za mbele zile, hatujafanya replacement ya kuziba nafasi. Kwa hiyo ndani ya wiki hii kabla ya Ijumaa kuisha tunamalizia mtu huyo mwingine, alafu sasa tunakaa tunaangalia huku tunapiga mluzi.
Ni ndani ya Afrika Mashariki na Kati ama Magharibi ama na kwingineko huko?
Huyo mwamba mpya.
Ndio.
Si tuende Ulaya, wanajua siku nyingi wazungu hawajachezea Simba Sports, eh?
Sawa sawa, taarifa hiyo ukipata maelezo kutoka
Wa kiungo.